Mdundo.
1995 mfumo wa vyama vingi vya siasa ulianzishwa nchini Tanzania. Mimi nikukaribisha sana kunako Trust Media katika ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ni hayati aliyepigania kwa udi na uvumba kupatikana kwa uhuru wa taifa la Tanzania ambalo hapo awali lilijulikana kama Tanganyika. 1991 Disemba 9, hapo ndipo Tanganyika ilipata uhuru, na 1994 ndipo 1964 hapo ndipo muungano wa Tanganyika na Zanzibar ukatokea na ikawa Tanzania. Na leo tunazungumza lugha moja ambayo tunazungumzia mfumo wa vyama vingi ambao ulianzishwa 1995, kipindi hicho ambacho nadhani ni hayati ambaye alitawala kwa awamu ya tatu alikuwa akiingia madarakani. Kwa mara ya kwanza mfumo wa vyama vingi ndio ulianza kutumika 1995. Leo tunazungumza na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ambacho kilijipatia umaarufu mwaka 2010 ambapo mgombea wa urais alikuwa ni Dr. Wilbrod Slaa ambaye alijizolea umaarufu kwa siasa zake zilizokuwa na busara pamoja na heshima. Siasa hazikuwa na janja janja. Tupo na kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ambaye atajieleza yeye ni nani kwa mkoa wa Njombe au jimbo la Makambako. Usisahau hapa ni Makambako, Njombe, Tanzania. Langu jina Asimike Nyagawa. Hii ni Trust Media, behind the MS, behind the camera iko Joe pamoja na mdundo wa Mike. Habari yako?
Salama, habari za leo?
Leo ni njema kabisa. Watazamaji wangependa kukufahamu wewe ni nani na CHADEMA inakufahamu kama nani?
Asante. Kwa majina yangu ninaitwa Veronica Mlonganile. Mimi ni mwenyekiti baraza la wanawake mkoa wa Njombe na ni katibu baraza la wanawake jimbo la Makambako.
Okay, kumbe wewe ni kiongozi wa mkoa kabisa.
Yeah.
Kifupi nataka kufahamu, tuanzie hapa, uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA umefanyika na viongozi so far tumewapata. Matumaini yetu makubwa ni itakuwaje na uchaguzi pengine ulikuwaje? Tuanze, uchaguzi ulikuwaje na matumaini yapoje kwa hawa viongozi?
Asante. Uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni uchaguzi ambao umesisimua sana hususan Tanzania. Nadhani siku ya uchaguzi ilikuwa ni siku ambayo kila mtu alitamani kujua ni nini ambacho kipo CHADEMA. Uchaguzi ulikuwa wa huru na haki. Viongozi tumewapata. Aliyeshindwa kakubali kushindwa, aliyeshinda amekubali ameshinda. Kinachotakiwa sasa ni kuendeleza gurudumu kwa ajili ya kukijenga chama. Chama chetu tumefanya uchaguzi ambao ni wa uwazi kabisa. Kila mtu nadhani alishuhudia kwenye vyombo vya habari, kwenye media, maana siku ile tulikuwa tupo online kabisa. Masaa 24 watu hawajalala, wamekesha kwa ajili ya kuangalia uchaguzi wetu. Kwa hiyo tunaamini uchaguzi wa CHADEMA umeifundisha Tanzania, umefundisha vyama vya siasa kuwa uchaguzi kuwa huru na haki inawezekana na wa uwazi, kila mtu akajua hapa nimeshinda, hapa nimeshindwa, na aliyeshindwa akubali kushindwa na aliyeshinda akubali ameshinda, awe kitu kimoja na Watanzania wote. Kwa hiyo sisi tunaamini kuwa CHADEMA, chama chetu cha CHADEMA kimefundisha Tanzania. Uchaguzi ulikuwa ni wa huru, haki na wa uwazi, kila mtu ameona. Kwa hiyo ikiwezekana hata uchaguzi unaokuja wa uchaguzi wa serikali, uchaguzi mkuu unaokuja, uchaguzi wa rais, nadhani kama utakuwa wa uwazi, kila mtu akaona, hakuna mtu atakayelalamika kusema ameibiwa au kuna mtu kaingiza kura feki, kwa sababu kila mtu anakuwa anaona nini kinachoendelea mchakato mzima.
Je, matumaini yetu kupitia hawa viongozi ambao tumewapata, tunategemea naweza kuzaa matunda kiasi gani au tunaweza tukawatumainia kwa kiwango gani pengine kuelekea uchaguzi mkuu?
Tunaenda na kauli mbiu ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Anasema yeye, no reform no election. Kwa hiyo tunachohitaji sasa ni katiba, mfumo wa katiba mpya, mfumo wa katiba ambao kuelekea na uchaguzi mkuu, ili kila mtu aone kuwa katiba mpya imebadilishwa na uchaguzi uwe huru na haki na tume huru ya uchaguzi. Uchaguzi ukuwa wa huru, hakuna mtu atakayelalamika na hakuna mtu atakayesema nagomea uchaguzi, kwa sababu kila mtu atakuwa anaamini kuwa nakwenda kupiga kura yangu naiweka kwenye boksi ambayo itakuwa ni salama. Na sasa hivi vijana wengi wamekata tamaa kuingia kwenye uchaguzi. Wanasema tunamtaka mtu fulani, wao wanamtangaza mtu ambaye sisi hatujampenda. Kwa hiyo ninatoa rai hususani kwenye wanaohusika na mambo ya uchaguzi, embu wajifunze kwa CHADEMA.
Aha, sasa umezungumzia katiba mpya. Mara kadhaa tumeona vyama vya upinzani vinapigia kelele suala la katiba mpya, lakini limeshindwa kufua dafu. Je, kwa muda mchache ambao umebakia kuelekea uchaguzi mkuu ambao maybe utafanyika Oktoba, tunafikiri inaweza kutekelezeka hilo?
Kwani uchaguzi ni lazima tufanye mwaka huu?
So far 2025 tunategemea kufanya uchaguzi mkuu. Katiba mpya, maanake sisi tunazungumzia, tunaposema katiba mpya pengine ni kwa uchaguzi mkuu. Je, inaweza ikatekelezeka kwa wakati huu mfupi?
Mwenyekiti wetu Tundu Lissu anasema uchaguzi sio lazima tufanye mwaka huu, kwa sababu sio lazima kufanya mwaka huu. Makubaliano ya uchaguzi, uchaguzi uwe huru na haki. Kwa hiyo ikiwezekana kuahirisha mwaka huu, tunaweza tukaahirisha uchaguzi, tuende kwenye mchakato mzima wa katiba, ili kila mtu anapoingia kwenye uchaguzi anakuwa anajua nini anachoenda kufanya.
Sasa umezungumza kwamba kama kuna uwezekano wa kuahirisha uchaguzi, Chadema tutakuwa tupo tayari, lakini 2015 vilikuwa vyama zaidi ya 16 ambavyo vimetoa viongozi wake wanagombea tu kwenye ngazi ya urais mpaka nafasi ya ubunge. Chadema tumekubali. Je, vyama vingine vitakuwa tayari kuahirisha huo uchaguzi kwa ajili ya kugombea katiba mpya?
Wanaweza wasikubali kwa sababu wao wana maslahi na uchaguzi ambao ni uchafuzi. Tunasema Chadema ni uchafuzi kwa sababu ni uchaguzi ambao unakuwa sio wa uhuru, sio wa haki. Hauna uhuru wala hauna uhaki. Uhalali wa mwananchi kupiga kura, ina maana yeye apige kura alafu aone matokeo ya kila alichokichagua.
Labda mwenyekiti, nikurudishe nyuma kidogo mwaka 2020 wakati umefanyika uchaguzi, tuliona Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ilipoteza viti vyote bungeni. Lakini kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi kwamba ili tumpate wabunge wa viti maalum tunatakiwa tuwe na sisi na viti vyetu au wabunge wetu. Sisi hatukuwa na wabunge bungeni, tukawa na wabunge wa viti maalum. Hawa waliendaje?
Wale kwetu sisi hatuwatambui. Ndio maana hata chama kilikataa kuwa sisi hatuna wabunge viti maalum ambao wameingia bungeni.
Kwa hiyo sasa kupitia hili ambalo limejitokeza, baadhi ya viongozi au wabunge kuchukuliwa, kushurutishwa pengine kwenda bungeni na nyinyi mkalizia, na wengine walivuliwa mpaka wanachama, lakini bado wakaendelea kuwepo bungeni. Chadema imepata somo gani?
Chadema tumejifunza, na wale tunasema chama kilikataa, wale sio wabunge wa Chadema, kwa sababu wanajua wao ni namna gani walifoji saini za viongozi wetu kuwapitisha kwenda bungeni, lakini wale si viongozi wetu wala si wabunge wa Chadema.
Kumekuwa na taharuki miaka kadhaa kipindi cha uongozi wa hayati John Pombe Magufuli, viongozi au wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuunga mkono chama tawala, mkidai nyinyi wengine mkidai wananunuliwa. Hamuoni kama ulikuwa asema mtu mwema ni yule ambaye anakubali kinachofanyika?
Swala la kuunga mkono chama fulani inategemea yeye amelipokeaje, lakini mimi siwezi kuunga mkono kitu ambacho naona ni udhalimu kwenye chama changu, siwezi.
Mmoja kati ya watu ambao walikuwa akisumbua nyanda za juu kusini, Pastor Msigwa, ameunga mkono. Hili ni pigo kwenu Chadema.
Hatuna pigo lolote. Kutoka kwa Msigwa haimaanishi Chadema imekufa. Alivyotoka Msigwa tumevuna wengi kutoka Chama cha Mapinduzi na vyama vingine. Kwa hiyo sisi hatuna pigo lolote kupitia Msigwa.
Lakini imekuwa ikisadikika kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo nyinyi ni wafanya vurugu, mara nyingi huwa hamtaki kukubaliana na uhalisia, mnatumia nguvu. Hilo mmejiandaa vipi kuelekea 2025 endapo uchaguzi utafanyika kwa muda ambao umepangwa?
Chadema hatuna vurugu. Chadema ni wasema ukweli. Chadema ni wakosoaji.
Wanasema nyinyi wachochezi.
Ndio maana wengi wanasema Chadema ni watoa taarifa. Sio Chadema ni watoa taarifa, ina maana tukiongea ule ukweli ndio maana inaonekana tunafanya vurugu. Chadema hatuna vurugu, ila tunachotaka sisi ni haki.
Mara kadhaa mmesema mmeshinda, lakini mmehujumiwa, hamjaenda kwenye vyombo vya sheria. Hii inamaanisha nini?
Swala la kwenda kwenye vyombo vya sheria ni wale wale. Hata nikienda mahakamani ni wale wale. Ina maana bado haki ipo, bado haki yangu siwezi kuipata. Ndio maana chama kiliukataa ule uchaguzi. Kilisema hatutambui. Ndio maana hata viongozi wale ambao wanasema wao walishinda wakasema sisi hatutambui uchaguzi.
Lakini hatutambui uchaguzi, hatujaenda kwenye vyombo vya sheria kwa sababu ushahidi tunao kwamba uchaguzi ni batili. Kwa nini tusifike kwenye vyombo vya sheria?
Swala la vyombo vya sheria ni swala la kichama zaidi. Ina maana viongozi wa ngazi ya juu Kama vile huwa wanavyosema Chadema wao ni wanavurugu, sio vurugu. Manake hata wangeendelea wangeonekana Chadema wanavurugu. Huenda ndio maana viongozi wetu wakaamua kuwa na subira, kuwa wapole, wakanyamaza.
Swala subra ya Chadema hamuoni kama mnawaumiza wanachama na wafasi wenu ambao wanategemea mnavyokuwa mnafanyiwa kitu ambacho iza sio sahihi au Chadema kuhujumiwa, wanategemea nyinyi mchukue jukumu lolote ambalo wao linaweza likawaletea ahueni, kwa sababu wanapigania, watu wanafariki, watu wanapotea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mnatoka hadharani na kusema mmehujumiwa, hakuna kinachotokea. Hamuoni mnazidi kupoteza wafuasi au wanachama?
Chadema ni wavumilivu siku zote. Na Chadema, yani kama ni mwanachadema kweli kindakindaki, ni mvumilivu siku zote. Swala la kusema kuhujumiwa, anayehujumu uchaguzi ni nani? Wanaohujumu uchaguzi ni mamlaka husika ambayo inahusika na mambo ya uchaguzi, ndio wanaohujumu uchaguzi. Tukirudi hususan tu uchaguzi serikali za mitaa, nadhani wengi wamejifunza vitu vingi. Sehemu nyingine wameshinda, walivyoona wao wameshindwa wakaingiza kura feki na zilikamatwa kabisa. Kwa hiyo mimi nasema hakuna Chadema ambao wanavurugu, ila Chadema anachotaka ni haki yake. Ile haki aliyoifanya kupiga kura yake ifike mahali pale ambapo wamepachagua. Haiwezekani mimi leo nimeamua kumchagua mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa na ninajua kabisa ameshinda. Leo hii wahusika hawataki kutangaza.
Turudi hapa, kumekuwa kuna maneno ambayo anasema nyinyi Chadema mna wafuasi wengi wasiokuwa na sifa za kupiga kura. Hamuoni kama hii itawapelekea kushindwa tena?
Hakuna mtu ambaye hana sifa ya kupiga kura ni mtu kwenye uchaguzi mkuu, ina maana ni yule ambaye hana kadi ya mpiga kura.
Ndio, kwamba inasemekana vijana wengi, Chadema inasapotiwa na vijana ambao hawana uwezo wa kupiga kura, aidha hawana kadi au wengi ni mamluki.
Hakuna mamluki. Vijana wanataka haki. Vijana wanatamani kile ambacho watakachokichagua ndicho kiwe. Vijana wengi wanakata tamaa baada ya kuona wao wameelekeza kuchagua Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Inakuja kutokea anatangazwa mtu ambaye si ambaye wao wamemtaka. Ndio maana hata sasa hivi wamesema wao hawaingii kufanya uchaguzi kwa sababu mtu ambaye watamchagua si atakayetangazwa.
Ina maana kwa kauli hii tayari uchaguzi tumeshaususa.
Hatujasusa uchaguzi. Tumesema tunachotaka uchaguzi uwe huru na haki. Narejea pale pale. Uchaguzi wa Chadema, uchaguzi mkuu, kila mtu kaona live. Hata uchaguzi huu mkuu tunaoenda nao ukiwa live, ina maana atakayeshindwa atakubali ameshindwa, atakayeshinda atakubali ameshinda. Haitowezekana kama mtu anajua kabisa hapa tuna uhakika tulichokifanya, halafu kesho akatangazwa mtu ambaye siye. Ndo hapo wanavyosema Chadema ni wakorofi.
Ina maana kwenye hali ya kawaida tuseme Chadema tunataka nini ili uchaguzi pengine, au tunataka nini ili tuweze kulizika kwamba kila kitu kipo sawa? Sisi Chadema tunataka nini?
Tume huru ya uchaguzi.
Tume huru ya uchaguzi.
Yes.
2010 Dr. Wilbrod Slaa ameshindwa kupanda mlima mbele ya Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya 4. Akaja Edward Ngoyai Lowassa, hayati huyu, akashindwa kupanda mlima akinyang'anyana na John Pombe Magufuli. Akaja Tundu Lissu naye ameshindwa. Sasa si kwa nini tusifike mahali tu tukakubali kwamba hawa waongoze ila kitu na kitu fulani kifanyike? Kwa nini tusikubali tu?
Hatuwezi kukubaliana.
Kwa nini?
Kukubali ina maana hatusemi ni uchaguzi, tunasema ni uchafuzi. Tunarudi pale pale. Washinde kwa haki tutakubali. Mtu akishinda kwa haki tutakubali. Ila asiposhinda kwa haki, Chadema hakuna atakayekubali.
Vijana wanauliza wanafanyaje ili kuwa wanachadema mkoa wa Njombe au jimbo la Makambako?
Mtu akitaka kujiunga na Chadema, sifa yake ni kuwa na kadi. Kadi zetu zinatolewa kwa kidigitali, na kadi ya mwanachama kujiunga na Chadema ni shilingi 2500. Anapata kadi yake ya kidigitali.
Chadema wanyang'anyi wamekuwa wengi. Hamuoni kama mfumo wa kidigitali unaongeza idadi ya wanyang'anyi kwa vijana?
Hakuna mnyang'anyi, kwa sababu pesa inayoingia inaingia kwenye mfuko wa chama.
Ofisi zetu ziko wapi? Kwa sababu wanasema Chadema ndio ina nguvu, lakini ni serikali ambayo haina ofisi.
Makambako kwa kweli tuna ofisi. Anayesema Chadema hatuna ofisi labda atafute njia nyingine. Ofisi yetu Chadema Makambako Ipo kata ya Liamkena, mtaa Makatani, barabarani kabisa.
Umekutana na mtu ameuliza ni nani aliyempiga risasi Lissu, unamjibu?
Hafahamiki mpaka leo. Na ila ninachokiamini, kama angelikuwa aliyepigwa risasi ni mtu wa Chama cha Mapinduzi angefahamika. Lakini kwa sababu aliyepigwa risasi ni kiongozi wa Chadema, aliyempiga risasi mpaka leo ni watu wasiojulikana. Na tunaendelea kusema watu wasiojulikana wanaendelea kuumiza watu wetu. Tunasema ni watu wasiojulikana, lakini si kweli, sio kusema hawajulikani. Ipo siku Mungu atawaumbua tu.
Kumekuwa kuna dhana kwamba mtu aliyezamiria kumshambulia angetaka kumshambulia manake angemuua, kwamba ile ilikuwa ni trick ya kisiasa kwamba aweze kutrend na watu waweze kumfahamu. Hamuoni kama zile ni trick tu za kisiasa, hakuna aliyemshambulia?
Si kweli. Haiwezekani mtu akapigwa risasi zote zile afu useme mtu ilikuwa ni trick ya kisiasa. Si kweli.
Jibu kweli au si kweli?
Si kweli.
Sawa. Tunataka tunakuja hapa. Sisi Chadema ni wasindikizaji.
Si kweli.
Mfumo wa vyama vingi vya siasa utachelewa Tanzania, ndio maana Chadema wanashindwa.
Mfumo wa vyama vingi kuchelewa inasababishwa na Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi.
Yes.
Ukweli kuhusu Chadema ni kwamba sisi huwa tunashindwa tu, ila hatutaki kukubali. Kushindwa.
Kushindwa hatujawahi. Na hata kama kura zetu hazijatosha, lakini huwa hatushindwi.
Lakini Chadema ina wafuasi wachache sana. Nyinyi jeuri ya kushinda kusema kwenye uchaguzi mnafitiniwa, mnaitoa wapi ili hali Chama cha Mapinduzi ndio chenye wafuasi wengi sana?
Yaani kwenye swala la kusema Chama cha Mapinduzi kina wafuasi wengi si ukweli, kwa sababu tuna kura zetu zingine zipo Chama cha Mapinduzi, huwa wanapiga kura Chadema. Yes.
Mmekuwa mnazana kusema kila ukifika wakati wa uchaguzi kuna vyama huwa vinaongezeka kwenda kugombea. Mnasema vinaibuliwa na Chama cha Mapinduzi. Sio kwamba ni mbinu zenu kwamba mkishashindwa ndio mnatafuta sababu.
Mimi najua kila chama kimesajiliwa kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu. Kwa hiyo sidhani kama Chadema kweli huwa inaweza ikaibua chama kingine eti kisimame kwa badala ya, si kweli. Kwa sababu vyama vyote vimesajiliwa. Ina maana msajili wa vyama vya siasa sidhani kama anaweza akasajili chama kupitia mgongo wa Chadema, sidhani. Hicho kitu si cha kweli.
Aha. Kuna hii hapa kwamba Chadema imekuwa haina uongozi thabiti. Mtu anaweza akatoka chama tawala akaja Chadema na mkampa nafasi tu ya kugombea cheo chochote. Hii unalizungumzia.
Ile ilikuwa ni zama hizo, sio sasa. Sasa hivi msimamo wetu ni mmoja. Wewe ukitaka leo hii kujiunga na Chadema, usitegemee kama utapata nafasi ya kugombea. Utakuwa ni mwanachama wa kawaida.
Hivi nikitaka kugombea inabidi nifanyaje? Mfano mtu anataka kugombea ubunge yani. Lakini mimi nilikuwa Chama cha Mapinduzi CCM, nimeamua tu nataka niwabariki upinzani, niende kwa nikafanye kazi na upinzani, nitakiwa nifanyaje?
Kwa nini uje Chadema kipindi hiki cha uchaguzi? Kwa nini usingekuja Chadema kabla ya uchaguzi? Ina maana wewe unatafuta maslahi kwenye chama cha Chadema kupitia Chama cha Mapinduzi. Hicho kitu, nafasi hiyo haipo kwenye chama chetu.
Sasa nakuwa ni mwanademokrasia, nataka kujenga nchi.
Hapana. Kwa nini uje Chadema kipindi cha uchaguzi? Kwa nini usingekuja kabla ya uchaguzi?
Sheria labda tufahamu sheria zikoje ili mtu aje kwenye chama pinzani na apate nafasi ya kugombea cheo fulani anachokitaka yeye. Sheria zikoje?
Sheria, hakuna sheria isipokuwa inatakiwa uwe ni mwanachama.
Kwa muda gani?
Uwe ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia mwenye kadi, na viongozi wa Chadema wawe wameshaona kuwa kweli huyu ni mwanachadema kweli au ni mwanachadema amekuja kwa maslahi yake binafsi. Kwa sababu wengi wanaamini sasa hivi kuwa mtu akija tu Chadema, ametoka Chama cha Mapinduzi anakuja Chadema, basi anapata fursa ya kugombea. Kwa hiyo kama kuna watu wanataka kuja Chadema sasa hivi wakitegemea kuwa watapata fursa ya kugombea, hicho kitu wasahau. Tunawakaribisha Chadema, ila watakuwa ni wanachama watiifu wa Chadema.
Nilishawahi kumnukuu kiongozi fulani wa Chadema anasema kwamba ameshindwa kwenye uchaguzi kwa sababu ya nguvu za giza. Nguvu za giza zinaingiaje kwenye uchaguzi?
Mimi siamini hicho kitu.
Kipo.
Siamini kabisa kama kuna nguvu za giza kwenye uchaguzi.
Kwa hiyo mtu akishindwa tu akubali ameshindwa.
Akishindwa akubali ameshindwa, lakini akubali ameshindwa kwenye haki. Kwenye haki ndo akubali, lakini kwenye swala la nguvu za giza hapana.
Vita yetu ipoje kuelekea uchaguzi 2025 ndo hii hapa.
No reform, no election.
Kwa hiyo sisi tunaenda.
Uchaguzi uwe huru na haki.
Tunategemea rais kutoka upinzani au tutaendelea kuongozwa na chama tawala?
Mwaka huu iwe jua, iwe mvua, uchaguzi uwe huru na haki. Chadema tunasema mwendo mdundo.
Lakini mama anachapa kazi.
Mambo si yako sawa, kwa nini tusikubali?
Mama anachapa kazi. Kazi ipi anayochapa?
Barabara zinafunguka, ndege zipo, amefungua kimataifa huko. Sasa hizi watalii wako wengi sana, Royal Tour kwani hujaiona?
Swala la Royal Tour, sina uhakika kama hapa Makambako kuna mtu ananufaika na Royal Tour.
Lakini Makambako kuna barabara na hospitali zina madawa na madaktari wapo.
Uhakika wa madawa na hospitali kwenye hospitali zetu hakuna. Uhakika wa madaktari kwenye hospitali zetu ni mdogo. Uhakika wa madawati shuleni ni mdogo. Uhakika wa walimu kwenye shule zetu ni mdogo.
Lakini chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, katika maeneo ambayo mlitawala, mbona mlishindwa kufungua hata miundombinu haikuwa mizuri? Je, tukiwapa nchi mtaweza kutufikisha nchi ya ahadi kama mlishindwa kwenye majimbo?
Si kweli. Magegele tulipata wenye viti, tulipata diwani, Ubena tulipata wa madiwani. Kipindi wakati madiwani wa Chadema wapo Makambako, vitu vingi vilikuwa vinaenda vizuri, hususan michango ya ajabu ajabu ilikuwa haipo. Walijifunza kupitia Chadema. Lakini toka viongozi wa Chadema wametoka, michango rukuki, hakuna kilichoendelea. Walikuwa wanasema Chadema inachelewesha maendeleo, lakini ukijaribu kuangalia walivyotoka viongozi wa Chadema ndo maendeleo yakawa yamelala kabisa.
Wewe unafikiri tufanyaje ili kurudisha viongozi wa Chadema madarakani? Tufanye nini ili Chadema nao wawepo labda bungeni kule, tuwe na viongozi, tuwe na watu wa upinzani, yani wabunge wa upinzani wawepo kule bungeni. Tufanye nini sisi Chadema?
2025 tunaingia kwenye uchaguzi. Uchaguzi huu ukiwa ni uchaguzi wa uhuru na haki kweli, tunaamini Makambako hii na Njombe kwa ujumla tutapata madiwani wengi kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na tutapata wabunge. Tutampata tu mbunge, hatuwezi kukosa. Ina maana miaka yote ni yeye tu aliena, haiwezekani alihuyo miaka yote. Kwa hiyo mwaka huu tuna uhakika.
Wanasema mnazidiwa mbinu kwa sababu mnasimamisha kugombea viongozi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenye nyanja tofauti tofauti, watu wasiokuwa na elimu na hawana uwezo wa kujieleza. Hili lina ukweli kiasi gani?
Kwani Japipo wakati anaingia kuwa mbunge alikuwa na elimu?
Ana uwezo mzuri wa kujieleza alafu anachapa kazi.
Swala la kuchapa kazi, kazi anayoifanya Japipo hafanyi peke yake.
Sasa ndio uwezo wa kujieleza, ushawishi kwa wananchi.
Si kweli. Si kweli hicho kitu. Na ninaweza nikakwambia kuwa kipindi cha uchaguzi wakati ule wa Kikwete anavyoingia Japipo, ni kipindi ambacho waligalagala, walilamba vumbi ili kumchagua Japipo. Na ninaweza nikakuhakikishia kuwa Japipo hakushinda. Muhema ndo aliyeshinda.
Alishinda, sipo madarakani mpaka leo.
Ndo uchafuzi tunaousema sasa.
Muhema
Huo ndo uchafuzi ambao unaweza nikakwambia kuwa ule haukuwa uchaguzi, ni uchafuzi. Kwa sababu gani nataka nikwambie? Ndio maana tunasema uchaguzi ukuwa wa uhuru na uhaki, yani uwe wa wazi, kila mtu akaona. Mwaka huu ndo tunatamani iwe hivyo. Ili tuwe na uhakika kama kweli Japipo ameshinda kwa haki.
mnasema hakushinda, ulikuwepo uchafuzi kama kawaida. Mbona hatukwenda kwenye vyombo vya sheria tukaseme huyu hajashinda? Si tuna uhakika kuna uchafuzi?
Narudi pale pale. Swala hilo, viongozi wetu wa ngazi za juu, mimi ni wa chini, viongozi wa ngazi za juu wao ndo wanaangalia mbele kuwa hili linakuwa linaumiza wananchi wetu au hili linaweza likaharibu amani ya nchi. Ndio maana wengi wanaamua kukaa kimya.
Unafikia anayehujumu Chadema ni nani? Mpaka Chadema inakuwa inapanda inashuka, inapanda inashuka. Anayehujumu ni nani? Inakuwa haisimami ikawa na level fulani kama vyama ambavyo vinaendelea. Tumeona kwenye nchi tofauti tofauti, mfano Kenya kumekuwa kuna mbadilishano wa vyama kwenye election tofauti tofauti. Tumeona Zambia, tumeona Marekani, anaingia wa chama cha Republican, anakuja Democratic. Kwa nini Tanzania tunashindwa? Je, hivi vyama vingine vinahujumiwa? Na kama vinahujumiwa, anayehujumu ni nani?
Kwani anayetengeneza kula feki ni nani?
Sijui.
Kula feki zinatengenezwa na wahusika wenyewe. Ndio, kwa sababu haiwezekani leo hii kimeonekana kitu tofauti ukasema kimetoka nje ya mfumo, kinakuwa kipo ndani ya mfumo. Kwa hiyo na wanaoingiza kula feki ambao hawakubaliani na matokeo wapo ndani ya mfumo. Kwa hiyo ndio maana tunawaasa kuwa mwaka huu wajifunze kwa Chadema.
Sawa. Umesema wewe ni kiongozi mkoa huu wa Njombe, tutaka tujue Imekuwa ni ngumu sana kwa wanawake kuingia kwenye mambo ya siasa. Wewe umeingia kwenye siasa, umewin mpaka leo tunakuona unaongoza. Hapa kuna wanaume na watu, kuna nafasi wengi sana wa Chadema. Imekuwa na rahisi kiasi gani na ugumu kiasi gani wewe kuwepo kwenye siasa?
Mimi kwenye siasa nimeanza nikiwa bado mdogo na sikuwahi kuwa chama tofauti. Sikuwahi kumiliki kadi nje ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nina kadi ya Chadema toka najua kupiga kura. Swala la kuingia kwenye uongozi, sasa hivi wanawake wana nafasi kubwa ya kugombea nafasi yoyote, ili mradi awe anaweza kuongoza ile nafasi. Mimi nimegombea nafasi ya ni mwenyekiti baraza la wanawake mkoa wa Njombe kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo wanawake waliniamini, wanawake wa Chadema wameniamini kuwa naweza kuliendesha hili gurudumu, naweza kuwaongelea wanawake wa mkoa wa Njombe na ninaweza kuwatetea wanawake wa mkoa wa Njombe na ninaweza kupeleka mbele matatizo ya shida wanawake wa mkoa wa Njombe.
Je, wewe ukiwa ni kiongozi ambaye unawawakilisha wanawake mkoa wa Njombe, una uwezo huu wa kufungua fursa zikawafikia wanawake kule waliko?
Si peke yangu. Ina maana unavofanya jambo ni ushirikishwaji wa wanachama na wanawake pia. Kwa sababu mimi naweza nikaibua mradi ambao wanawake wasiupende, lakini naweza nikaibua mradi wanawake wakaupenda na tukaendelea na tukafahamika kuwa baraza la wanawake mkoa wa Njombe wamefanya kitu fulani.
Lakini sasa turudi hapa, serikali ya Dr. Mama yetu Samia Suluhu Hassan imekuwa ikitoa fedha, sio huyo tu, hata aliyepita mtangulizi wake kumekuwa kuna fedha ambazo zimekuwa zikishuka kila mikoa kwa ajili ya kuwafikia wahusika. Je, Chadema tunanufaika nazo?
Hatujawahi kunufaika kwa sababu pesa hizo kwanza zimekuwa ni fedha ambazo kwanza zina masimango, halafu zimekuwa za ubaguzi. Hususan hizi 10% za halmashauri. Nadhani wakati wamefungua milango kwa wanawake wajiorganize vikundi kwa ajili ya kwenda kupata ile mikopo, bado tulipata vipingamizi vingi kutoka Chama cha Mapinduzi. Walikuwa wanasema usipokuwa na kadi ile ya Chama cha Mapinduzi huwezi kupewa mkopo. Na ndio maana wanawake wengi wa Chadema walirudi nyuma. Imagine mimi ni mwana Chadema, siwezi nikakubali eti nichukue kadi ile ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya mkopo. Siwezi nikakubaliana na kitu kama hicho.
Kwa hiyo nini kifanyike ili fursa ya taifa iwafikie walengwa wa Tanzania wote na sio chama kimoja? Nini kifanyike?
Viongozi wetu ambao wanakuwa wameshinda waangalie haki iwe kwa vyama vyote. Na kauli ambazo mimi najua, sidhani kama Rais Samia yeye anatambua kama wafuasi wake huku chini kuna hizo kauli wanazozitoa kwa wananchi. Sidhani kama anatambua hicho kitu. Na kama angelikuwa anatambua, nadhani huenda angeshusha sauti ya kusema hizi fedha zimetolewa kwa ajili ya wananchi wote. Kwa sababu wanaolipa kodi sio wana CCM tu. Vyama vyote tunalipa kodi. Wafanya biashara wanalipa kodi, wakulima wanalipa kodi. Lakini leo hii fedha inavyokuja inakuja kwa ubaguzi. Hii si sawa.
Tunaelekea kumaliza interview yetu, tunataka tufahamu, yaani tamko lako kwa wanawake ambao wanakutazama sasa hivi na wanakusikiliza. Wewe ukiwa ni mwanamke ambaye umesimama, wewe mwenyewe kama ulivyosema unaongoza hii majority ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wajivunie nini kupitia wewe?
Naomba wanawake wenzangu, cha kwanza waniunge mkono. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Na waasa wanawake, hakuna kurudi nyuma. Kuna kugombea nafasi nyingi. Usifikiri haya Makambako eti anatakiwa kugombea Japipo peke yake kwenye nafasi ya ubunge. Wanawake chukueni fomu. Tunatakiwa kumchallenge Japipo. Yaani mimi nitafurahi sana kama itatokea mwanamke kuchukua fomu kwenye mji wa Makambako ili tumchallenge Japipo. Kuna nafasi za udiwani, wanawake wachukue fomu ili tuingie kwenye kinyang'anyiro. Maanake wanawake wamezoea tu kusema nafasi ya wanawake ni nafasi ya viti maalum. Hapana, tunataka mwanamke achukue fomu agombee.
Wanasema Chadema wengi sana wenye uwezo wa kujieleza, halafu pia wameenda shuleni, wamekuwa wakichukua fomu, assessment zinawakataa kwamba hawana sifa ya kugombeza ubunge au diwani, wanaishia kugombea wenyekiti wa serikali tu za mitaa, huku mbele hawaendi. Na ukweli kiasi gani?
Wanawake,
Sio wanawake, nikiwa nimejumlisha wote kwamba mkichukua fomu kwenda kugombea kwenye assessment aidha mkurugenzi, mnaonekana hamna sifa ya kuwa viongozi, kama sio mbunge basi diwani, mnakuwa hauna sifa. Kwa hiyo mnajiassess, mnakuwa mmejiondoa.
Kwenye sifa za kugombea ubunge au udiwani. Ni kweli kwamba Chadema wengi wanaochukua fomu ni wale ambao hawana sifa ya kuwa viongozi?
Si kweli, tulikuwa tuna Olaf Mhema aligombea ubunge jimbo la Makambako.
Na kwenye assessment za mkurugenzi alipita na jina lake likawepo, akashindana
na alishinda. Na nitarudia tena kusema Olaf Mhema alishinda.
Bwana, nilikuwa na exclusive interview na kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kama ulivyomsikia, lakini mimi nikwambie hajaja peke yake. Huyu bwana ni mtu mkubwa, watu wa Chadema wenyewe watakuwa wanamfahamu bwana. Jimbo la Makambako pamoja na mkoa wa Njombe. Tutazungumza na mtu mwingine ambaye kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Leo tuko na wageni. Nikuage kwa sasa, nikwambie endelea kutegea sikio kwa sababu yuko mwingine. Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Haya, asante.